Wahudumu wa bodaboda wanaohudumu katika sehemu inayounganisha barabara kuu ya Kakamega na kaunti ya Kisumu wametaka usimamizi wa barabara nchini Kenya, KENHA, kuweka matuta katika eneo hilo ili kuzuia ajali zaidi zinazosababishwa na magari. Hii inajiri baada ya mmoja wa wahudumu wao kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi na kusababisha kifo cha mmoja wao. Wakizungumza na kituo hiki, wametaka serikali ya kaunti ya Vihiga pamoja na serikali ya kaunti ya Kakamega kuingilia kati na kuhakikisha barabara hiyo imewekwa matuta ili kuwezesha kuzuia vifo katika eneo hilo.
Haya, kwa majina naitwa Timothy Mahagwa Mahangiro na mimi ni mwanabodaboda kutoka hapa Gambogi. Na hii kuna hivi majuzi kuna tukio ilitokea ya ajali ambapo mwanabodaboda ambaye anaitwa Ferdinand Odero aligongwa na gari hapa Gambogi na akaaga hapo hapo. Wanabodaboda tuko na shida ya hii barabara kutoka hapa kwenda Kisumu hapa Gambogi kwa ajili ya hakuna matuta.
Sisi tuko na huzuni sana, tumepoteza mtoto wetu wa bodaboda yule tulikuwa tumempenda sana. Huyu mtoto alikuwa wa haraka kukimbia hapa na hapa, lakini vile tunaona gari zinatokanga na Kisumu zikikimbia ndio zikafanya hii ajali. Hao watoto wangu wako na shida, shida yao ni hii, hawana mahali pa kukaa, hawana mahali pale wanaweza kujua ya kwamba tuko kwa serikali.
Sisi tumesikia vibaya sana kwa mwenzetu Ferdinand Odero kutuacha.